Leo ni mahafali ya 8 ya Form 6 katika shule hii ya St. Peter Claver. Vijana wetu wa Form 6 wanamaliza, wanaondoka. Sio tu wanamaliza kutoka St. Peter Claver, bali wanagraduate kutoka ile tunaita utoto, wanakwenda utu uzima. Wa sasa hivi wanaita watoto tena, bali watu wazima. Tukishasema ni watu wazima, basi sasa wanaenda kufanya mambo mengi kwa ajili yao wenyewe, kwa kutegemea na jinsi walivyolelewa tangia chekechea mpaka Form 6. Mambo yote waliojifunza tangia chekechea mpaka Form 6, sasa ndio wanaenda kuyatilia maanani, kuyaweka katika vitendo. Na ndio sababu tumesema wao sasa wanakwenda kuwa chumvi ya dunia, nuru ya dunia. Chumvi tunaijua ni ya kukoleza. Kwa wale wenye shinikizo la damu ambao hatutumii chumvi, unajua chakula ambayo haina chumvi inavyokuwa na ladha. Kwa hiyo tunawatuma sasa mwende kuwa chumvi ya dunia, kukoleza haya maisha ya dunia, kuyawekea nuru haya maisha ya dunia ambayo ni yenye giza, ni yenye changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mnakwenda sasa kwenye maisha. Tunajua sasa mmekomaa, mmekuwa na nguvu, mmekuwa wakali, mmegangamana, kwa sababu mnapokwenda ni lazima muwe wakali, muwe wenye nguvu, muwe mmegangamana. Tunasema when the going get tough, only the tough get going. Mambo yanapokuwa magumu, ni wale wagumu ndio wanaendelea. Mambo yanapokuwa makali, nao wakali ndio wanaendelea. Mambo yanapogangamana, ni wale waliogangamana ndio wanaendelea. Tunawatuma sasa, mmegangamana, mmekuwa wakali, mmekuwa wenye nguvu, nenda. When the going get tough, only the tough get going. Mwende kule, mtakutana na changamoto mbalimbali, lakini yale sasa yote ambayo mmejifunza, kama ulikuwa unachukulia kwamba haya mambo ni ya lazima, ni ya nini, sasa hayatakuwa ya lazima, itakuwa wewe uyafanye kwa hiari yako. Kwa wale mtakao kwenda vyuo na vyuo vikuu, sana sana ratiba ni kukwambia saa fulani kuna kipindi fulani kiko darasa fulani, basi hakuna mtu wa kukuamsha, hakuna mtu wa kukwambia ulale saa ngapi, uamke saa ngapi, uende au usiende, yote yako juu yako. Kama ulikuwa unamchukia patron kwa kukwambia sasa lala, sasa amka, huyo patron hayupo. Ni wewe sasa uamke, ulale mapema, uende darasani kusoma. Usipofanya hivyo, basi mambo Kwenye namba yako wameandika kitu kinaitwa disco, maana yake discontinue. Unapofikia hapo, kama utakuja tathmini, unajua nimechelewa. Lakini kama hiyo ikitokea au ukapata maksi mbovu, usikate tamaa. Aliyekata tamaa ni maiti peke yake. Hata ukifeli, hata ukipata division 0, sisemi upate division 0, bado maisha yapo. Unapokuta kisiki, utakapokuta bonde, usikate tamaa, geuka nyuma, tafuta njia nyingine. Nilikwisha waeleza Edison alifukuzwa darasa la kwanza, walimu wakasema huyu mtoto hawezi akasoma. Akaenda mama yake akamfundisha, akafanya majaribio 233, majaribio 233 kabla hajagundua hizi star tunazoziita bulbs. Hakukata tamaa. Siku ya mazishi yake Marekani nzima ilizima taa kwa dakika 5 kumwenzi Edison ambaye walisema hawezi kusoma. Bill Gates alishindwa mahojiano ya kuuza mboga supermarket. Aliposhindwa akaenda kuanza kitu kinaitwa floppy disk. Siku hizi mnaziita flash disk na vitu gani, lakini enzi ilikuwa ni floppy disks. Baada ya kuanza kuziuza akaanza kuona watu wanawekaje programu hapa, ndiye akajifunza, ndiye akaanzisha Microsoft. Sasa hivi ni kati ya matajiri wakubwa duniani. Hakukata tamaa. Kwa hiyo nasema mambo yatakapokuwa magumu, mambo yatakapokuwa vingine, ukikuwa kisiki, usikate tamaa. Jaribu kuona ni kwa namna gani unaweza ukaendelea. Watu wengi tunaosema wamefanikiwa, kama wakikwambia mahali walipopitia na jinsi walivyofika hapo, utashangaa sana, utashangaa sana. Lakini walipoanguka, walipoteleza, walipoanguka, waliamka, wakapangusa mavumbi, wakaendelea na safari. Tatizo sio kuanguka, tatizo ni kuanguka na ukakaa chini. Ukianguka, amka, pangusa mavumbi, endelea na safari. Ndio huko tunako kutuma. Mtakuta changamoto nyingi sana, mambo mengi, lakini tunajua ambao mmepita St. Peter Claver, mmekomaa kiasi cha kutosha, mmegangamara kiasi cha kutosha. Tuna uhakika kabisa popote mtapokwenda mtapita. Watu wanajaribu kupita moja kwa moja kwa kifua, wewe unajua hapana, hii siwezi nikapita. Unapita kiupande upande, unapita, wengine wakati bado wanang'ang'ania namna ya kupita. Uwe tayari kubadilisha vile vile hata kazi, hata shughuli. Siku hizi teknolojia inachukua kazi zetu nyingi. Unaweza ukawa unafanya kazi fulani, mwaka Nakumbuka pale Dar es Salaam kulikuwepo duka la Tai by Kanyi pale. Ilikuwa ukienda hapo unakuta ni kama soko au mafundi saa wananunua spares za saa. Sasa hivi nani anatengeneza saa? Hii saa yangu ni shilingi 6,000, sasa hivi na mwaka mmoja. Sasa itakapoharibika nipeleke tena kwa fundi? Mwaka 2018 kule Malaysia walipeleka, serikali ilianzisha kiwanda, inaita kiwanda cha nguo, wakajenga, lakini watu walioajiriwa walikuwa ni wachache sana. Watu wakaenda mtaani, bwana, hatupati kazi, kiwanda cha nguo kiko hapa. Wakawachukua wawili wawakilishi wao wakawapeleka kwenye kiwanda. Haya, kiwanda kiko hapa, ona nguo inaingia hapa, inaendelea, inakwisha, inaondoka. Nyinyi tuwaweke wapi? Hawakuwa na mahali, wakaondoka wakawaambia wenzao mambo yamebadilika. Kwa hiyo uwe tayari kubadilisha shughuli unazofanya kama teknolojia au mambo mengine yakafanya hiyo kazi. Usikazanie kitu kimoja. Sasa nigusie kitu kingine kidogo, swala la ndoa. Najua sasa kama nilivyosema, mmekuwa watu wazima. Sitegemei mwende kwenye ndoa haraka haraka, lakini kama mnavyojua siku hizi ndoa ni taasisi moja yenye matatizo makubwa. Kama sio baba yako na mama yako, ni ndugu zako, ni jamaa zako, unajua wako kwenye matatizo makubwa. Msiingie kichwa kichwa. Tunasema to fall in love, msianguke ovyo ovyo, kichwa na miguu, hapana. Kwa wavulana, ndoa sio urembo, sio lipstick, sio wig, sio kilikiti. Wiki tatu zilizopita, kijana kule Nairobi alioa mwanamke mzuri. Ilipofika jioni, mwanamke akaondoa hiyo malipstick na nini, mwanaume alikimbia. Akasema, mimi sikuoa mwanamke wa namna hii. Urembo wake utakwisha, lipstick zitakwisha na wigi zitaondoka, lakini neno litasimama. Kwa wasichana, ndoa sio mali, sio gari, sio nyumba. Miezi mitatu iliyopita kule Uganda, msichana alikuwa na rafiki yake mvulana anakuja kumtembelea na magari tofauti. Akamuuliza, wewe kazi yako ni nini? Akasema, biashara yangu ni biashara ya magari. Wakaoana. Baada ya kuoana, anakuja kugundua kwamba huyo kazi yake ni kuosha magari. Sivyo? Mali yake itaondoka, nyumba zote zitaondoka, lakini neno litasimama. Jambo jingine, tendo la ndoa. Tendo la ndoa ni kitu cha muhimu katika ndoa.
Chepuka chepuka, mwisho tunawanunulia kanga inayosema maguta yote mtayamaliza, lakini nyama ni ile. Unayemuoa ni mwenza, ni mwenza, sio mtumishi wa kuoshea vyombo, wa kufua nguo, sio sugar daddy wa kuleta mali, ni mwenza. Basi tunawatuma kwenye dunia, muwe chumvi ya dunia, muwe nuru ya ulimwengu. Lakini kumbuka, hii dunia tunayowatuma, Mswahili alisema hiyo dunia ni tambara bovu. Dunia tunayowatuma ni tambara bovu. Ukilikaa vizuri, ukalifanya vizuri, litakusitiri. Ukilivaa vibaya, litakuaibisha, litakudhalilisha. Nenda muwe chumvi ya dunia, nenda muwe nuru ya ulimwengu. And when the going get tough, only the tough get going. Tumsifu Yesu Kristo.